Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, baada za taarifa ambazo zimevuma kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuweza kuachwa na klabu yake ya Yanga ambayo imemleta hapa nchini kukipiga akitokea huko nchini Burundi. Sasa baada ya uongozi wa Yanga kuthibitisha kumalizana na kiungo huyo mshambuliaji Saidi Ntibazonkiza, imeweza kuelezwa kuwa star huyo kutoka nchini Burundi huenda akaonekana tena katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao 2022 2023. Saido ambaye aliingia matatani kwa madai ya utovu wa nidhamu wakati ya timu ya Young Africans ikijiandaa na mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Tanzania Bara dhidi ya Simba, anatajwa kuwaniwa na klabu ya Singida Big Stars ambapo inajulikana kama DTBFC ambayo imepanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza. Kiungo huyo anatajwa kuwa kwenye mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo na huenda akasaini mkataba wa miaka miwili ili kuendelea kuuwasha moto katika Ligi Kuu Bara, na hii ni baada ya kufanya hivyo akiwa Young Africans toka Januari 2021. Kwa sasa Saido yupo nchini kwao Burundi katika maandalizi ya timu ya taifa nchini humo inayojiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Namibia Juni 4. Kisha timu hiyo itacheza dhidi ya Cameroon Juni 8. Hasa wachezaji wengine wanaotajwa kuwa mbioni kujiunga na klabu ya Singida Big Stars ni kiungo mshambuliaji Deus Kaseke na beki wa kulia Paul Geoffrey au Boxer, ambao wote wanamaliza mikataba yao Yanga mwishoni mwa msimu huu. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hizi ni taarifa ambazo bado hazijua zina uhakika, lakini kwamba ni wako katika mazungumzo kati ya Saido Ntibazonkiza na hii timu iliyopanda daraja inayojulikana kama Singida Big Stars, pamoja pia na huyu Kaseke pia inasemekana anaweza akajiunga na klabu hii. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Ni mimi Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.